Wenyewe wanasema hii ni mechi ya kisasi. Mwamba kwema.
Kaka, huu mwendo wa kimbunga, kimbunga ambacho tumekianzisha kama mashabiki au tunaanzia kwenye ngazi ya uongozi kwa kina Engineer Hersi pamoja na Arafat na Ally Kamwe, kimbunga ambacho tunampelekea Tabora, ye mwenyewe anaweweseka kaka, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizozipata kupitia kundi langu la Wanyalu Genge Star Group, gari ambazo zimeshaingia mkoani Tabora mpaka sasa hivi za mashabiki na wanachama wa Yanga, mpaka sasa hivi zimeshaingia gari 100 toka jana. Sasa hiyo ni jana ujue. Sasa kuna zinazoingia leo. Sasa kesho ni hatari kaka. Na ndio maana mimi nikiwa kama rais wote Tanzania, nikiwa shabiki kindaki ndaki wa Dar es Salaam Yanga Africa na ni machama mwenye kadi ambayo bado iko hai, nikaona wanakwambia kisasi lazima kilipwe. Tena lazima kilipwe kwa ufanisi. Lazima rais wa wote Tanzania niende nikahakikishe, niende nikashuhudie mauaji ya halaiki, mauaji ya atomiki kwenda kumfanyia Tabora United. Kwa sababu Tabora nimekwambia, na ndio maana Tabora ukiangalia mechi ile tuliocheza Chamanzi ile, angalia kwanza zile dakika 90 walinifanya mimi rais wote Tanzania naonekana kama nimerozwa Muhimbili na umwa mimi. Sasa iwezekani sasa kwenye mechi ya kisasi nikae maji. Na ndio maana hata rafiki zangu wale kina Allen Limo, Benedicto Loto, Alisante Mayala, kina Benedicto Loto pamoja na rafiki yangu ambaye yupo hapa Morogoro, akina anaitwa nani jamaa wangu yupo Morogoro hapa, akasema ni Leonard Ruzoli Kadi, anasema rais wa keke Tanzania kwa hasira tulizokuwa nazo kupewa kibajaji na wale Tabora United, na huyu dada bado anaendelea kuchonga, nenda kashuhudie mauaji ya halaiki. Na kilichonipa nguvu zaidi maana tangia ile mechi tulivyomaliza KMC dhidi ya wale nani wale Songea, sasa ikaandikwa kwenye peji ya Yanga kwamba mechi ya tarehe 2 ni ya kisasi. Sasa Likangalombo akauliza mechi, unamjua Likangalombo mwamba huyu hapa, akauliza mechi ya kisasi kivipi, mbona tuelewe? Na kwamba tutaki tuongee sana. Akaichukua ile clip tuliocheza na Tabora pale Chamanzi, akaangalia ile clip tulivyopigwa zile goli tatu zile, bwana Likangalombo akaanza kudondosha machozi pale pale. Akasema hii inaitwa no retreat no surrender. Huku Likangalombo analia mpaka sasa hivi, jana kote Likangalombo analia. Sasa nikaona kwa hasira alizokuwa nazo yule mwamba mpaka analia, ina maana hii sasa inaitwa no street no surrender. Twende kwao kaka. Kivumbi na jasho unakijua leo, yani sasa kesho Tabora tajuta kaka. Ukitaka kujua kwanza Tabora mwenyewe
Kuna mwamba yule kule yule kumuona.
yule mwamba yule bwana ye mwenyewe kwanza na shughuli na Almasri kesho. Yule mwamba nimwambie wale watoto wa Mudi wakimbiaje, angalia mwenyewe kwanza anapokwenda anakimbia kimbia.
Ana hapo penyewe ameshakimbia tayari.
Ye mwenyewe unamwona kwanza anavyoweweseka. Ye mwenyewe kesho Almasri kesho kazi anayo na yule kiumbe. Kwa hiyo yule kiumbe yule kesho namtakia kila laheri Almasri. Naomba mtoto wa Mudi afe tano. Alimenikimbia mtoto wa Mudi. Lioga kudundwa lile kaka, lioga lile. Lile litoto la Mudi. Kesho mimi naomba zisipungue goli 7 kaka, afe kaka, yani nitafurahi kweli, na sio kufa tu, apigwe na kuondolewa kabisa kwenye michuano ya kombe la Luza kaka. Ile mwaka robo ili iendelee kaka. Ile mwaka robo ile. Na nikwambie Ngwale kwamba mchezo unajua watoto Mudi kwanza anaweza kafungwa ile mechi ya kesho kwa sababu akili zao nyingi watoto wa Mudi, yani nguvu zote wanazielekeza eti wanakwenda kumshangilia Tabora. Na ndio maana ukimsikiliza mkuu wa Tabora, yule mkuu wa mkoa anakwambia anawaomba mashabiki wa watoto wa Mudi pamoja na Azamu waende kaisupport, waende wakaipe supporter, wanakwambia waende kaipe supporter Tabora United, wakati anajua kabisa mtoto wa Mudi mwenyewe kwanza ye mwenyewe muoga waga anatukimbia.
Wakaishangilie.
Sasa kama unamuomba muoga hivi anakusaidia nini? Yaani wewe una matatizo afu unaenda kumuoga mtu muoga. Ni sawa sawa bwana Ngwale, mtu nyoka kaingia chumbani kwako, alafu unaenda kuliomba jitu ambao ni lioga linaogopa hata buibui. Kaka, kuna msaada tena hapo? Kwa hiyo nawaomba watu ambao ni waoga, watoto Mudi. Sasa hapo kuna msaada tena hapo kaka? Mitoto ya Mudi ipo mingi, hebu liangalie kwanza, hebu ligeuze, angalia lilivyotulia pale, mioga ile bwana, mioga kweli rafiki yangu. Kwa hiyo tuambie kwamba watoto wa Mudi, kwa taarifa nilizozipata mpaka sasa hivi, rais wote Tanzania, nasikia mkuu wa mkoa katoa pesa kawaidi Tabora na pesa milioni 60. Katika milioni 60 nasikia mkuu wa mkoa katoa 30, watoto wa Mudi wametoa 30. Sasa ukitaka kujua watoto wa Mudi wenyewe na matatizo, angalia wao wenyewe na matatizo na Almasri kule. Kwa hiyo baada ya kupeleka pesa kule kwa Almasri, mtu siku anapeleka kwa Tabora. Na kati Tabora mwenyewe kashajifia. Ninapokueleza Tabora kajifia. Angalia alivyocheza dhidi ya nani? Kagera Sukari. Anafungwa na Kajuma Kaseja ambaye alikuwa ni golikipa. Kaka wewe unafungwaje na golikipa kaka? Kwa hiyo wale Tabora Tabora wamefungwa na golikipa kaka. Wewe huoni kama hao ni matatizo hayo? Kwa hiyo Tabora wameshakufa, wameshajiozea kaka. Kwa hiyo sisi kama Yanga kesho ni kwenda kumalizia kaka. Yaani ukisikia mbuzi kafia kwa muuza supu, basi ni kesho. Kaka, tunaenda kumbagajua nyingi kaka, nyingi kaka. Mimi unavyoniona vibe kama hili nimeliamsha. Hili vibe narudi nalo kaka. Nimekwambia atajuta kuchukua pointi 3 na atajuta kumkaba muuza visu. Tabora United huyu timu mbovu inatolewa na Kaseja golikipa kaka.
Mama vipi?
Poa.
Anachinja, anachinja.
Tunaenda.
Chinja kwanza, chinja kwanza.
Nimeshachinja kama hivi. Tunaenda kuchinja kesho.
Mapema kabisa.
Yaani mapema sana mtoto yule anakufa mapema pale na asali zake.
Uogopi?
Wala siwaogopi, hawanisumbui.
Bwana alikupiga tatu hapa.
Hizo tatu sio sababu. Yaani kipindi kile nilikuta nipo kwenye hali mbaya. Na mtu unapokuwa ni mgonjwa unaweza kufanyia chochote. Lakini kwa sababu nilikuwa mgonjwa kwa kipindi kile, nilikuwa na changamoto nazipitia. Lakini sasa hivi changamoto zimeisha, naenda kumuua Tabora. Christina Mwagala sijui ataongea nini. Yaani kama kuongea amalize leo au na kesho asubuhi amalizie. Kuanzia mishale ya saa 12 jioni kesho atakuwa amelala yuko hoi, inawezekana atakuwa hospitali kabisa amelazwa.
Bwana, haya anasema ni kweli.
Na nimemsikiliza Christina Mwagala jana wakati anahojiwa kwenye ule uwanja ile mitoto ilikuwa anafanya mazoezi, anakwambia Yanga akija hapa siku ya tarehe 2 hata kwa bakola atapigwa. Sasa mimi namuuliza Christina Mwagala, hata kwa bakola tutapigwa? Kwani sio wakimbiaji? Labda lingekuwa toto la Mudi, yani yule alikuwa anamaanisha kwamba Yanga atafika uwanjani tutaenda hata kwa bakola. Mambo hayo mwambie mtoto wa Mudi. Sisi tunakwenda kwa kujiamini mkoani Tabora kwamba pointi 3 Tabora lazima atoe na magoli yapatao kama 7 au 8. Kaka, kesho kuna magoli mengi sana kaka. Usiombe Yanga ijeruhi. Yanga tushajeruhiwa sisi. Sisi sasa hivi tunajichukulia kama maskari tuliopigwa risasi na Tabora. Sasa bahati mbaya Tabora kutuua. Mwisho wa siku tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, tunarudi msituni. Tabora huyu hapa. Na atajuta kumkaba muuza visu. Na hisi ukishamkaba muuza visu katika pita pita zako unakuja kukutana na muuza visu yule yule. Angalia adhabu unaokwenda kupata ni adhabu ya kiasi gani kaka. Maangamizi unaokwenda kumpelekea kesho ni pira baba mkanye mwanao mabomu ya atomiki. Yani unaambia mpaka sasa hivi huko njiani huko nimesikia matrafiki wanaruhusu gari za Yanga tu. Ni jinsi gani kwamba kesho mkoani Tabora itakuwa njano na kijani. Na hii si kifuru fumbi ambacho amekionyesha Ally Kamwe kule. Na hii si ile garika la watu tu. Yani ni mapigo tosha kwa Tabora United.
Wewe unaondoka saa ngapi sasa?
Kaka, mimi hapa naondoka na ilipo tupo kaka.
Saa 12.
Hapa naondoka saa 12 kaka. Mpaka kesho alfajiri kama saa 2 saa 3 saa 4. Kaka nakuwa na kanyaga kwenye jiji lile la Wanyamwezi wavuna asali. Sasa unakwambia sio litulisha asali. Sasa sisi tunaenda kuwalisha magoli. Nimekwambia wewe watulisha asali, sisi tunaenda kuwalisha magoli. Na uhakika mechi hii,
Kweli hiyo?
Kweli.
na nikuhakikishia mechi hii. Hii mechi baada ya kuisha inakwenda kuondoka na mtu pale Tabora. Yaani kuondoka na watu vipi? Kama tuliwakosa kosa toto wa Mudi kubidua benchi zima lile. Sasa tunaenda kubidua benchi la Tabora United.
Wanasema bwana Tabora simu zimekuwa nyingi sana, message nyingi kwa wachezaji.
Na simu wanapigiwa kina nani?
Wachezaji wanapigiwa wa Tabora.
Unajua siku zote yule Christina Mwagala anabwabwaja sana. Na kwenye swala la mpira miguu, tanguliza mpira kwanza, usitangulize mdomo. Sasa yule Christina Mwagala anatanguliza mdomo. Na siku zote kuna msemo mmoja unakuja hapa. Nilikwenda hospitalini, nilimkuta mgonjwa kalala pale. Sasa yule mgonjwa akawa anaomba cheti cha kuondoka, anakuambia kashapona. Mwisho wa siku anamuomba nesi, nesi kabidi akamuita daktari. Bwana daktari, kuna mgonjwa wako anasema kashapona, naomba cheti aondoke. Daktari alipokuja kumwangalia yule mgonjwa, akamwambia huyu muda wote anakufa huyu. Daktari unaambia alivyogeuza koti ile jeupe, anakuja kurudi tena.
Urudi ameshapata moto.
Mgonjwa wa juzi alikuwa na pua moja zote zimeziba, kafa huyo. Kwa yule Christina Mwagala, yule ni sasa na maharage. Ushawahi kuona maharage kwa yanavyoanza kuiva?
Alafu umesikia, alafu Christina anasemaje?
Yanarukaruka hivi kiki kiki kiki. Yana
Ameota eti Yanga imefungwa goli 5 pale na Tabora.
Sasa nimwambie Christina Mwagala, hizo ndoto unaweza hivi kaka, hivi unaposema Yanga kwanza yeye mwenyewe achukulie picha. Kwa nini Kangalombo alivyoiona ile clip walivyotupa kibajaji pale nani Chamanzi? Kwa nini alikuwa analia ile Kangalombo? Ni jinsi gani vijana walivyokuwa na hasira. Na ndio maana nimekwambia mechi hii inaitwa No Street Not Surrender. Na kwenye mechi ile wazungu ambao walitufunga pale, mzungu kwa sisi Waswahili tunasema mechi ilikuwa ngumu kwetu sisi kwa sababu tulikuwa tunapita kwenye tanuri la moto. Lakini sasa hivi wazungu wanakwambia is a hard way, yani njia kipindi kile ilikuwa ngumu, sasa hivi ni hard way, njia ni rahisi. Kwa hiyo
Kwa hiyo mzee wa Utopolo unaondoka usiku wa leo eh?
Yaani unavyoniona niko na ili ua kaka, unaliona ili wa Yanga kuna vyombo kaka, sio kwa watoto wa Mudi kaka. Ili ua naondoka nalo Tabora kaka. Kaka
Naondoka naye sana, mwachia nani?
Kaka ndio maana unaambiwa bibi mbele bwana nyuma. Sasa wewe utaendaje peke? Bibi mbele bwana nyuma, sasa unamwachaje bibi? Unaondoka peke yako kama mzigo wa viroba, hata viroba vyenyewe vinakuwaga vile viwili.
Unarudi lini sasa?
Sasa hapa bwana, tukimaliza mchezo wa kesho, kwanza tunatalii kwanza kuwazomea Wanyamwezi. Kwanza anaingia kesho asubuhi kwanza saa 4 hivi. Tunatalii kwanza. Tunatalii kidogo, tunachukua chukua asali, tunakomba komba sana tunaingia nazo uwanjani. Baada ya hapo wakati tunazilamba zile nana nataka kula asali, lazima tuwape migori. Baada ya hapo sasa tunaingia uwanjani tunambagajua Tabora, tunalala kule kule, tunatalii kwanza. Kwa hiyo mechi kesho ikiisha saa 12 mji wa Tabora wote tutapaka mashabiki wa Yanga, baa zote tunafunga zile kwa tunakula bata bata batani. Ushawahi kula kuku kwa kutumia mrija wewe kaka? Ushawahi kunywa soda kwa kutumia uma? Sasa kaka, sasa tunaenda kuenjoy. Tunaenda kuenjoy kwamba tunakula bata kwa kutumia mrija, tunakunywa soda kwa kutumia uma. Kaka, wewe unaiweza hiyo kaka?
Unawaambia nini mashabiki wa Tabora ambao wanamsubiri mzee wa Utopolo?
Kwanza niwaambie wana Tabora wote, naomba nisubirie nitakapotua pale rais wote Tanzania, akina Leonard Luzio na akina Allen Limo na Benedicto Lota Asante Mayala, niwaambie miamba hii hapa inaambia nenda katuwakilishe. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga kwamba naomba nipokee kama walivyofanya makamuzi kwa Ally Kamwe. Kwa hiyo kifuru fumbi ambacho atanipokea na Tabora, wamenipigia simu nyingi sana. Wanasema rais wote Tanzania tunakusubiri mzee wa miwani mitatu duniani kama duniani kote hakuna. Ninachowaomba wana Tabora siku ya kesho wapende timu ambayo ipo muda wote, wasipende maembe. Unajua sijui unaelewana, maana Tabora ni kama sasa. Tuimbe nyimbo ya mwisho mwisho kwanza. Tuimbe nyimbo ya mwisho. Mtoto yake ni nepye. Hiyo michezo nayocheza Tabora si Yanga tushaimaliza. Mwambie ni hawezi kucheza na sisi. Mwambie ndo akacheza na kochezage. Naziona 8.